Milele na milele.
Amina.
Milele.
Milele na milele. Amina.
Amen. Situpigie Yesu makofi mazuri. You can give the Lord the better clap offering than that. And have your seat in the mighty name of Jesus. Nitengeneze. Na ninajua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Sunday hatukuwa pamoja nanyi. Nilishida kule Yatta, NYS. Tulikuwa na wana youth, na youth ambao walikuwa na pass out and then we were blessed. Na tukawa na wakati mzuri sana. Na kuna mambo ambayo nilifurahishwa nayo katika ndani ya maisha yetu. So God bless you so much. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Najua leo nimekuwa na mambo mengi, nimekuwa na mambo hapa na pale, na pia ninaona watu. Na Sunday hii Friday tuko na kesha ya kushukuru Bwana na kumwambia Mungu ni asante. Sijui kama tulitangaziwa vizuri, lakini hii Friday ndio tuko na kesha ya Thanksgiving kwa ajili ya kutulinda mwaka huu. Na pia katika Sunday tuko na Thanksgiving. Sisi kama kanisa hili na marafiki zetu tunakuraniaga pamoja na watu ambao hawana uwezo wa sikukuu. Tunaweza kuwa hatujatoshana. That way we normally eat together. Niko na wageni marafiki zangu watatoka bari, hata kama sio wengi, ni kama 10 ama 20 ama 15. So ndio sijui kama utakuja na wageni wangapi. Unajua tunajuaga ya kwamba ni vizuri kuangalia tukimwambia Bwana ni asante vile ametulinda na atusaidie. Wiki hii nilikuwa natamani sana kuhubiri about finishing well katika maisha yako, lakini Mungu akanipatia ujumbe huu, na ujumbe huu ningetaka kukufundisha ukaweza kuwa msaada katika ndani ya maisha yako. Knowing your enemy, kujua adui yako. Unajua kwamba kuna watu wanapigananga vita na hawajui wanapigana na nini. Wakiulizwa wanasema ni shetani, na shetani anasema hapo nilijiondoa katika maisha yangu. Kuna familia nilikuwa nimeenda kuombea, baadaye ya kwamba katoto kakajazwa na nguvu za Bwana kakalia, kakasema ya kwamba mutie, mutie, sijui sasa kalikuwa kanaongea na Kikamba, mutie, mutie. Sasa sikushika, nilitafsiriwa. Sasa kalikuwa kanasema mutie, mbona unatusubuanga, unatutesa? So baadaye nikauliza mutie ni nani? Nikaambiwa ni brother wa baba yake, ni brother yao mdogo wa baba yake mdogo. So ni baba yao mdogo. So baadaye ndio nilikuja kuambiwa story hizo zote. Hii familia wameniambia wameenda kwa waganga, wamekatwa mpaka mwili, wameombewa na manabii wote wanasikia Kenya, wametembea Nairobi. Ni vizuri kujua ya kwamba it is not by mighty, it is not by power, but it is by the Spirit of God. Ni Roho wa Bwana anakupatiaga ufunuo wa kujua unapigana na nini, ni nini kinakusumbua katika ndani ya maisha yako. Because watu wengine wanawekelea shetani mambo na ni wao walifungulia shetani mlango katika maisha yao. Kuna mambo walifanya dhambi na wakaifunika. Kuna wengine wanajuaga wanakula fungu za kumi, they are not faithful na tithing na offering. Na unajua kukula tithe na offering ni kama kufanya dhambi zile zingine tu. So ya kwamba shetani anajua, because Mungu alisema nijaribu kwa pesa zako, matoleo. Kujaribu Mungu si kuenda mlimani siku 70. Nimeshaenda mpaka siku 21, 21 days in prayer and fasting. Nilikuwa nimepasuka pasuka mpaka huku, nilikuwa nanuka kama kitu kimeoza. Nilikuwa mpaka hizi ngozi yote imetoka, uso nimekuwa black, mwili wote umeanza kukufa. Na sio ya kwamba hiyo siku mjaribu Mungu. Kujaribu Mungu alituambia tu what you can test God with is with your offering and your tithes.
Na hapo ndio watu wengi hawatakagi, kama watu ambao wa kanisa za kiroho hawatakagi. Kwanza sisi wachungaji na watu wale tunahudumu kwa madhabahu, hatutakagi mahali kunaguzwa fungu la kumi na kitu ambacho kinaitwa sadaka za kujitolea, za kujitakia. Hii zingine ya kwamba unajua tithe ni sheria, ya kwamba matoleo yale mengine people can sacrifice, you cannot force people to give because haiko katika sheria. Hata ni watu wanasemaga niko na sacrifice nitatoa kwa ajili ya watoto wangu, lakini kitu ambacho kinaitwa tithe and offering, you know very well ni sheria iliwekwa. So kuna mambo unahitaji kuelewa kabla upigane vita vya kiroho. Ni kama shule moja tulikuwa tumeitwa na hapa Karori, wakati tulienda watoto wote walikuwa wanaanguka. Nikasema watu wote waingizwe katika dining hall na mlango ufungwe na nipatiwe funguo, mpaka head principal akastuka. Nikamwambia hapana, nipatie funguo. Naongoza watu wote na funguo zikiwa kwa mfuko. So nilihubiri ya funguo zote. So baadaye watoto ndio walianza kusema ya kwamba watoto watatu wakaanguka, wakasema hao ndio wanatupatiaga sweet na hao ndio wanatupatiaga mpaka maji na vitu zingine wanatupatiaga perfume. Watoto hao tukawaombea wakajisikia, wakasema ni mwalimu ako hiyo shule. So ya kwamba hawakuwa wanajua wanapigana na nini. Na so katika wiki hii ningetaka kufundisha, hata kama tunamalizia ranchawa zetu, ningetaka kufundisha ya kwamba knowing our enemy. Ni vizuri kujua ni nini kinawasumbuanga katika familia yetu, yenu, maisha yenu, ni nini kinasumbua watoto wako, ni unafaa kufanya namna gani, unafaa kupigana vita hivi kiaje. Ni kama mtumishi wa Bwana anaitwa Gideoni. Gideoni hakuwa anajua ni nini kinawatesa. He was a mighty man of valor. Alikuwa shujaa wa vita, alikuwa kiongozi mkubwa, alikuwa mtu ametumainiwa kuwa mfalme ama the president wa Wamidiani. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakaa katika mashimo, alikuwa amekaa katika mahali ambapo amejishibia, ya kwamba mali yake na utajiri wake hakuufurahia mpaka Mungu mwenyewe akajileta. Wakati Mungu mwenyewe alijileta, akamwambia ya kwamba ni nini unafanya katika shimo na katika pango? Akamwambia Mungu, si unaona vile tumefanyiwa na Waamaleki na Wamidiani? Biblia inasema Mungu akamwambia, ondoka ukapiganie nyumba yenu na nguvu ambazo nimekupatia. Gideoni akasema ya kwamba sisi ndio wachache na wadogo sana kwa familia ya Manase. Sio ya kwamba Mungu hatuna uwezo wa kwenda kupigana vita. Mungu akamwambia, ondoka uende na nguvu zile nimekupatia. Lakini ya kwamba mtu ambaye anaitwa Gideoni akachukua 33,000 sword men, akachukua wanaume 33,000 wakamsaidia kupigana na Waamaleki, wakamsaidia kupigana vita hizo ambazo alikuwa anapigana. Lakini Mungu akamwambia Gideoni, nimeona haujui adui wako ni nani. Huh? Because Gideoni alichukua mapanga, lakini Mungu anajua kile ambacho kinasumbua akina Gideon ni madhabahu ya baba yao ambayo imewaweka katika mateso. Amekuwa akichinjia miungu ya kigeni ya Dagon na Ashera na Baali. So ni vizuri kuelewa ya kwamba ni kitu gani, hata kama wewe ni muombezi. Paulo anasema ya kwamba ninaangalia sana nisurushe ngumi yangu kwa hewa bure, ya kwamba lazima ni aim point. Kama kuna kitu nachukia ndani ya maisha yangu ni kukuja mkesha na sijui ni nini nakuja kuombea. I like to keshas. Jana nilishida Nyeri na nikikuja nikalala mkesha, nimeenda kulala kitu saa 8 na saa 9:30 nilikuwa nimeamuka, because ya kwamba najua ya kwamba silaha ambazo zaweza kupigana na madhabahu na ngome za mji si kutangaza maombi tu. Yesu akasema mapepo mengine kama haya inataka kufungiwa chakula, inataka ulale mikesha ya maombi. Mapepo mengine ambayo inazuilia watu kufanyika kile Mungu alikusudia. Hiyo sio maombi ya kuombea kwa blanketi. Hiyo sio maombi ya kuomba kwa nyumba. Hiyo sio maombi ya kuomba weruruka ukagoithia shaki. Yaani umekula viazi ya Nyandarua, umekula mituburu, unakemea mapepo ukisema viazi inaanguka kutoka kwa mdomo, mapepo haiwezi ikaenda. Ha? Kuna mapepo inataka fasting. Kuna zingine they are stubborn demons.
Zinawasumbua, zinasumbua watoto. Zikimaliza mtoto ni mzee, zikiachana na mzee ni wewe. Zinaleta magonjwa. Ukimaliza kuumwa na kichwa ni tumbo, ukitoka tumbo ni bleeding, ukitoka kwa bleeding ni breast inakuuma, ukitoka kwa breast ni mgongo, ukitoka kwa mgongo ni kifua. That is a stubborn demons. Na hizo demons sio kitu ya kunyamazia. Kuna mapepo unajua kwamba these are the stubborn demon. So you must know your enemy. Lazima uweze kujua. Kuna mambo unaangalia unasema hapana, I must work out for this. I must fight with this. I must deal with this. Ha? Kuna kitu niliangalia kwetu kwa familia nikaona baadaye nikaona huyu ni my firstborn. Ameenda imekuwa hivi, nikasema no way. Mpaka nikaambia baba yangu, we must give the first fruit. We must redeem the firstborn of our family. So kuna mambo unahitaji kuyaangalia, unaifocus, unasema no way. Unaweza. Biblia inasema ya kwamba address, uweze kuaddress your enemy. Gideon was a mighty man of valor, but hakuwa ameaddress their enemy, hakuwa anajua. Hata wakati Mungu alimwambia nitakushindania, there is many prophecies zimetolewa juu yako. This is your year, this is the year of your victory. Wapendwa wachungaji hao tunatembea na wao wanajua mimi nikitaka kitu nimekipenda, and I claim it spiritually, and I come na rara mikesha nafunga ya kwamba kuna vitu vingine haziwezi zikaachiliwa kama marriages. Marriages si kitu ya kuombea ugali ikiwa imejaa kwa tumbo. Unaona vile shetani ameng'ang'ana na wewe, and you're not man of prayer, you're not a woman of prayer. Hata wakati jamii yako iko ndani ya vita. We, nimejifundisha na kwetu. Ha? Nimejifundisha. Unaoa bibi anakujua na watu wenu wao na hamujakosana, na wanaenda na yeye na wanasema hiyo story, unauliza shida ni nini? Hakuna. Ha? So ya kwamba bibi anaendewa na anaenda, na wewe ni mchungaji, wengine ya kwamba ni watu wakubwa. Kuna mapepo mengine you must address it. Kuna mapepo mengine unafaa kuiangalia katika maisha yako, unasema hii lazima ifungiwe, hii si ya kuombea. Nilikwambia siku ya leo hakuna mtu anafanyanga usherati akiwa na njaa, na yule anafanyanga usherati akiwa na njaa, hiyo ni pepo sugu. Unaonanga ile jabasi sugu. So ukiwa na pepo sugu utafanya usherati na njaa. Biblia inasema ya kwamba watu hao walitengeneza msongo, wakakula wakashiba. Angalia mwanaume wakati hana kitu afanyagi usherati, lakini wacha muanze kuinuka kidogo, muanze kupata hata kama sio gari kubwa, mumepata pikipiki. Ndio unaona ya kwamba anaanza kukuja nyumbani saa 2, saa 3, saa 4, pikipiki imeshikwa, unashindwa ilishikiwa na huko kwa Saitoti wapi? Na hakuwa wakati wanashikwa from there, because ya kwamba wakati wote kuna vitu vina attract mapepo, ya kwamba kuna vitu ambacho shetani alisema ya kwamba utajiri wote wa dunia alipatiwa na mtu ambaye anaitwa Adam. Ha? Kuna mahali nimekimbia nikaacha dada mmoja hapa kwa ofisi nikakimbia. Ha? Nikawahubiria watu mpaka spirit ya kulala hata siku na unajua kuna upepo hapo. Dada mmoja, ndiposa unaona kuna watu hawako hapa, wako mkutano uko hapa na wengine wa kanisa. Amelala na ninahubiri yako hapa. Lakini siku baada ana mpaka shingo inafanya hivi. So wakati nimefika hapa akaniambia, "Pastor, sikusikia kile umehubiriwa, nimeambiwa na watu wengine ulikuwa unahubiri kuna pepo ya kulala." Na mimi Yakoba, mimi nimeingia hapo, hata haitakagi tuende chama. Tukienda chama ninapigagwa faini ya kulala. Ninamwambia kwa nyumba unalalaga? Hapana. Kwanza mimi nakuaga ninaangalia DJ Afro. Yeah, sasa anakuaga kwa Afro, anaonaga movie. Sikupenda. There is another demons you supposed to focus about it. The spirit ya kukula. Unaona katoto kana miaka 5 lakini kanakula chakula ya mtu mzima. Usiseme kanakula, ni demon. Bwana apewe sifa. Na hiyo sio tafadhali. Demon zinakulaga. Ukitaka kwako kuna territory. Unakuta familia ya watu watano wanakula ugali kilo 1 ya kilo 2 inaisha.
And you know surely hata watu ambao wanapika mchele wanasemaga mchele kikombe moja inakuliwa na watu 8, na wewe unakula peke yako. Na unapiga makelele unasema ya kwamba niongeze stew nimalize hii. Hapa unajipimaga, sio mambo ya kwenda ati kutabiriwa, mambo kidogo ya kujipima. The spirit of gluttonous. Unaangalia vile tu huyo mzee anakula, unajua hapa si mzee peke yake, kuna mapepo. Unaangalia vile mtoto anakula, unajua hapa kuna mtoto. Kuna mahali tulipeleka wana youth, kijana mmoja akakula sahani 6. Nikasema huyu akana mapepo. Na mwalimu wa youth, wa junior youth akasema nimeonea huyo mtoto. Kaipasa hudukia ugo ugo. Kimaya sikumuonea huyu. Baada ya kukuja kuongea na kijana, tulimuombea, alienda. Kuna wakati tulimuombea hapa kanisani, hakukula hiyo sapa na hakukula the following day. Kwani hiyo minyoo ilikuwa inakula sahani 6 ilikuwa imekufa. So you must angalia. Kuna mambo unaangalia, you know your enemy katika ndani ya maisha yako. So kuna mambo unahitaji kuifocus. Gideon yeye, he was a might of man of valor. Na ni Mungu anamwambia hivyo, I appointed you. Lakini ya kwamba kuna mambo inakuonyesha mapepo, kuna ile stubborn spirit, the stubborn demons zinafanyanga watu wasioleke. Unakuta ya kwamba umeoleka lakini you are 50-50 kama umeoleka ama hujaoleka. Ni vile siwezi kuambia inua mkono wewe, unajua you are guarantee umeoleka kabisa. Lakini hata ile signal mzee anakuonyesha, you are not sure. You are not sure you are married because already umeonyeshwa red flag. So kuna demons inakuonyesha ukweli. Yeah. Mtu mko haufai kukula hata kama uko na katabu. Haufai kukula watu watano wanakula kilo moja ya ugali unless there is a demon. Ni vizuri kuangalia, wacha kusema ati kwenu mna grace ya kukula. Si grace. Ukiwa na grace ya kukula unakulaga kijiko moja unatosheka. You eat 2 spoon. Lakini unakula gorogoro mbili na hata haionekani mahali inaenda. Uromio ni ilio. Yaani unakaushwa na chakula. Bwana apewe sifa sana. Haujaiona mtoto anakula na hujui chakula inaenda wapi? Ha? Katoto kengine tulikuwa tunaombea. Nilisema ni uongo. Nikaambia mama yangu ni uongo. Hakuna. Umeshaambia mama yako ni uongo? Kaniambia ukagotware muciĩ ũcio tuthie twende nikakupeleka hiyo boma. Mama yake tukampigia. Mama yangu aliniambia utaenda kuombea. Namwambia mama nimechoka. Akaniambia huyo mtoto anakulaga chapati 14. Akasema ni ngapi? 4. Kaambia mama yangu hiyo ni uongo. Imagine niliambia mama yangu ni uongo. Mama yangu akapigia mama yake akamwambia, mama yake ananiambia pastor kuja uone. Tulitoka hapo tukaenda na my sister tukapitia hiyo na mama yangu. Tukaenda kwa hiyo katoto nikakasalimia. Nikakapatia mkate wa bofru. Akafanya bila maji. Nilibeba hivi. Nikaambia nikakapatia kakafanya yote. Nikamwambia uko sawa? Utakula keki. Kulikuwa na keki na hapo na watermelon. Nikamwambia mama yangu mpatie. So tukakaa kwa nyumba, tukakaa chini. Mama yake alikuwa amemaliza kupika chapo. Nikamwambia mwekee. Kijana akakula ya kwanza, ya pili, ya sita, ya tisa, ya 13, ya 14, ya 15 ndiye alisema, naona mama nimetoa katabi. Na si kaf kitoweo ni kama ingine nilikuta Nyeri jana. Unaona mlima chakula, wamama wa huko walipatiwa mpaka hakuna mama alikuwa anakaa hivi. Ogenyari gaithania niko wado. Sikupenda. I was somewhere nilikuwa nimeenda kuhubiri jana. Wamama walikula mpaka wakiongea hakuna. Anaambiwa salimiana, lazima akae hivi kwa kiti amelalia hivi. Hiyo ni pepo. Sione kama ni vizuri. Know your enemy. Know your enemy. Watu wale, angalia mfalme alikuwa anaitwa Sisera. Ni Sisera ama ni Sisaka? Sisera. Sisera ameshinda Israeli jeshi mzima, taifa, wanajeshi. Lakini alipatiwa na mama maziwa peke yake. Mama akamaliza. You supposed to understand things. Know your enemy. Utaweza. Na watu wengine hapa mpaka Mungu anaongeleshea.
Wengine hapa wanasumbuliwa, wanajua maadui wao wanawatembelea katika ndoto. The spiritual husband, the spiritual wives. Kuna watu wanajikuta mahali kuna kinyezi za watu. Kuna watu wanaona ya kwamba kuna mahali pazuri, lakini wakienda kuchukua kitu wanakuta ni kinyezi. Wanaona hizi ni nyama, wanaona hizi ni chakula. Wakienda kukula wanakuta ni kinyezi. Hiyo ni chakula cha mapepo. It is a spiritual defilement. Na ukikula hiyo chakula katika ulimwengu wa kiroho, unakuwaga na kitu ambacho kinaitagwa inner rejection. Ulikuwa na biashara, hakuna mtu anataka kukuja kwa biashara yako. Unasikia marafiki wako watu wamekuondokea, bwana yako anakuchukia bure, watu wenu wanakuchukia bure. Hapo ndio naambiaga wamama na wazee, before you break your marriage, think twice. Ni nini kinakusumbua? Ni mapepo wapi ilipata mlango wa kumaliza hii ndoa, wa kumaliza maisha yenu? So ni vizuri kuangalia katika ulimwengu wa kiroho. Ukianza hapa kwa Pastor Kuria, umalizie kwa dada yetu pale nyuma, uwaulize wakupatie dreams, watakupatia maajabu ya dunia, na utakuta Mungu aliwazungumzia, Mungu aliwaongeleshea. Biblia inasema in the book of Job chapter 33 from verse 14. Biblia inasema Mungu unena kwa jambo moja kwa njia moja na ingine hata mara ya tatu, na mwanadamu asielewe. Ananenea mwanadamu akiwa wapi? Katika usingizi mzito, wakati huyo mtu amelala. Anaokoa moyo wake usikufe, usiuliwe. Mungu anajaribu kuokoa your destiny in the dreams. But wewe mpaka ukiamka asubuhi nasema ndotire ũru, niliota vibaya, niliota mahali tulikuwa tunakula manyama imeoza, niliota mahali kulikuwa na kinyesi ya watu, niliota tukiwa na hivi. Naona ngoma cienda kũnjiria ngoro ĩno ngima ndirate. Hata kama mapepo inataka moyo wangu uchafuke, ona ndwĩthamba, hauogi mpaka uso, mpaka unaamkaga 6 saa 10 watoto wasimalize ugali yote ya jana usiku, mpaka unanyang'anyana. Unajua vile mnakula siku hizi, acha nijichukulie hii nione ya kwegagura rũcinĩ, nione hiyo ni mapepo itakumaliza. Na kuna mambo unahitaji kuyaelewa katika maisha yako ya kiroho. Kama huna mipaka ya chakula, my brother, utaisha. Ha? Angalia wanaume wote wameisha kwa nini? Wakienda kwa mipango ya kando, wanapikiwa chakula, wanasahau maisha yao, wanakosa kujielewa. Kwanza bwana yako akizoea kukula kwa hoteli, uko na shida mingi sana. Unakutaga wena geshoke mwerugeri, unapata geshoke mwerugeri kwa nyumba. Au, yani anafura kwa ajili ya chakula, ukimuitisha pesa ya chakula anaona ni hasara. Mimi sikulagi kwa hoteli unless kuna jambo limefanyika. Si kwa ajili ya kitu kingine ya kwamba I preserve what God. Naweza kukutoa hapa nikupeleke Eldoret na nikurudishe Kitengela, na hakuna chakula nitakula, because ya kwamba ninajua watu wengi mahali. Angalia, hujaikuta wachungaji mpaka amekula mpaka akiwa na si kulala amelala. Tegũthoma kiugo kĩa Ngai Jeremiah mpaka unashinda ucio agakoma ngoma rĩ. Mapepo yanajuaga even to arrest the men of God. I'm not saying wachungaji ambao ni wanono ni mapepo. Huh? Kuna mwingine wa kwa kina Paulo mpaka nikamhurumia, na alikuwa anazika shosho mwingine wetu hapo. Akasema ya kwamba ati alikuwa na njaa, akaenda Naivasha, akaambiwa pasa kuja nikupikie. Hata yeye ndiye alikuwa anapeana order. Ndiye alikuwa anapeana ile chakula atapikiwa. Alikuwa anafanya deliverance. Ndio mwire thaa ici eke andũ deliverance. Tulikuwa mazishi ingine tulikuwa tunaenda hapo. Hata akihubiri ni mimi nilihubiri. Sijui kama ni yeye alihubiri ama ni mimi. Mimi nilisoma nini? Hata hakuhubiri. Sasa nimekutana na watu wa hiyo eneo. Wale walinikuta nikihubiri hiyo kanisa. Wananiambia sijui nini kilifanyikia mtumishi wa Bwana. Ningemenya nenda ni tumbo tu. Hakuna kitu kingine ilimaliza anointing. Hata ukiona watu ndani ya kanisa, hata manabii wa kanisa wakiwa na tabia ya kukula ovyo ovyo, utaisha. Ndikima huko iterete. Mimi siwezi kutoka hapa kama sijakula. Na wewe ni kiongozi wa kanisa na wewe uko na leadership. Mafuta itaenda. Anointing itaenda. Ha?
Angalia yule nabii mzee aliambia yule nabii kijana, hakujua adui yake ya kwamba alitumwa na Mungu na akaambia usisalimie mtu na usikule. Baadaye yule nabii mzee akasikia kuna nabii mpya ametumwa, akaambia vijana wake, nitadikieni punda haraka. Biblia inasema akakuta nabii mzee kijana, akamwambia najua umetumikiwa na Bwana, lakini siku ya leo Bwana amesema ukule na ukunywe. Biblia inasema yule nabii akakaa chini, akakula na akakunywa. Baada ya kumaliza kukula na kukunywa, hapo hapo ujumbe ukashuka kwa huyo mtu alimweka katika mtego. Akamwambia, maana hukutii sauti ya Bwana, alikwambia usikule na usikunywe, kaburi yako hautaenda mbali, hautafika. Biblia inasema wakati aliondoka, alikufia, alikuliwa na simba hapo, na huyo nabii mzee ndiye alimzika. Kuna watu hapa wanazikwa na washirika wenzao kwa chakula ya tumbo. Washirika bao hawakai kwao tu, wanajua kutembea tembea. Anointing inaenda hivyo. Ha? Ya kwamba anointing inaenda hivyo. Ukijua uko na kipawa na karama na unahudumu kwa madhabahu, na ukijua uko na sidi ya Mungu, ukijua uko na mbegu ya Bwana ndani yako, ya kwamba jichunge sana katika mambo ya chakula. Know your enemy. Ha? Na so Biblia inasema ya kwamba huyo nabii mzee kijana baada ya kukula na kukunywa alimalizwa. Angalia watu wengi masuchaa wamemalizwa na chakula. Wanaume hao unaona wamekatalia katika nyumba za mipango ya kando. Unakuta wako hapa, wauliza kile walimalizwa nacho, ni chakula tu walipatiwa, the food. Na sio ya kwamba ni vizuri kuelewa katika maisha yako ya kiroho, sio chakula chote unafaa kukula, na si uende mahali wachungaji wanamalizagwa haraka. Kama mmeenda kuombea mapepo mahali, mnaletewa chakula. Hao wanajuaga tunaendaga na wao, tunaambiwa chakula kiko hapa na tumetoka hapa na tumeenda mbali. Nawaambia hakuna, tunaombea hii mapepo. Wanajua wakienda kuombea mapepo wakiwa wameshiba vile wanasikiaga. Wanafikaga mahali wanaanza kusema shindwe, tunakemea hii mapepo. No. Hey. You must know your enemy katika ndani ya maisha yako. Na sasa hii nikiguzia, lakini kesho nitazungumzia sana na Thursday na Friday kesha. Inasema ya kwamba we have internal enemy and external enemy. The inner enemy is dangerous than others. Lazima uweze kujua hivyo. Na hii ndio nimekuguzia, the inner enemy, the spirit of gluttonous, the spirit of lust, ya kwamba kuna mambo inakuaga na wewe ndio unajua tu. Kuna watu wako na obsession spirit wanajua. Kuna tudhambi unafanyaga peke yako na ni wewe tu na Mungu na shetani tu mnajua. Hata mnakuaga mnaongea, wewe shetani usiniseme, na wewe Mungu usiniseme, na mimi sitasema, tuongelee. The inner enemy ya kwamba atakumaliza haraka. Na ndiposa unaonaga ya kwamba unakuta familia zingine hazioleki because kuna inner enemy. Baba yao alienda kwa waganga na hakuwaambia. Baba yao aliwapeleka wakakatwa kwa mili yao na hakuwaambia. Baba yao aliachwa na deni ya waganga na hakuwaambia katika ndani ya maisha yao. Na unajua deni ya waganga lazima ulete kwa kanisa, unaletagia kuhani na si kuguess. Lazima uweze kutoa sadaka ambayo inapita ile ilikuwa ya waganga, na ili hii iweze kunena juu ya hii. Najua mmestuka kwa maana sijawahi wahubiria mambo na giving, mambo na sacrifice, lakini nimechukua nafasi ya kuwafundisha watu wengi mambo ya kutoa sacrifice, ya kwamba how can you enda kubomoa madhabahu ya waganga na mnatoa sacrifice na mmechukua gari, mmehaya gari familia mzima, mmechinja ng'ombe, mmechinja mbuzi, and then when you went to give your sacrifice, ya kwamba ile mapepo inacheka, inacheka tu, inasema huko hata wamekula na kwa mganga hawakukula. Niambie mtu mgani alienda kwa waganga na akapikiwa? To waganga wakamwambia kwanza ukule chakula na ufanye hivi. Hata wewe mwenyewe unakataa kukula hizo chakula. Ni kama hao wachungaji ninawapeleka mahali wakule walikataa, na chakula waliandaliwa 2 hours. Zinaandaliwa hapo, viti iliandaliwa 45 minutes, chakula iliandaliwa 1 hour. Nilikuwa naona Pastor Kuli anaiangalia hivi na jicho moja. Zakayo na anasema sikuli. Hata alishindwa kuficha. Unajua ulikuwa unaongea na ni mbele ya watu na wenyewe wako huko. Kuleni. Pastor, hii hatukuli.
Niliandaliwa 2 hours. Tulifungiwa nje, tumeenda kuomba, tukafungiwa nje kama 45 minutes or 1 hour. Baadaye mkaletewa viti, nikaona wanakataa kukalia, nikasiombea kwa moyo na nikakalia. Sasa nikaona wamekubali kuzikalia. Tukawekwa nje. Baada ya kuwekwa nje, githeri ikatayarishwa, baadaye tukaambiwa tuingie. Yeah, kuna mambo unahitaji kuelewa. Know your enemy. Na utaelewa. Na sio hapa ujue ya kwamba the inner enemy. Ukisoma kuna mambo unafaa kuelewa katika mambo ya kiroho na ili uweze kudeal nayo. Ukiangalia some scriptures vile inasema ya kwamba watu wengine kile ambacho kinawamaliza ni dhambi ya moyo. Na Daudi alielewa in the book of Psalms 150, 151, sorry, anamwambia Mungu, nimetubu dhambi hizi because wewe ndio unazijua. Unajua ya kwamba wakati wa kuua Uria alimwambia Mungu, hii dhambi nilizaliwa. Kwanza anaanza anamwambia Baba Mungu, elewa ya kwamba nilizaliwa katika dhambi na mama yangu akipata mimba yangu aliipata katika dhambi. So kuna mambo unahitaji kuelewa. Haujawahi ona watoto wanasomeshwa lakini hawaendelei? Watoto wako na destiny kubwa, lakini there is a stubborn spirit in the family. Inasema haka. Na ndiposa nikwambia, unajua the inner enemy, familia yako, redeem the firstborns. Nimewafundisha hapa message mingi about the firstborns. Na ni vizuri kusaidia wazaliwa wako wa kwanza. Na that's why Biblia inasema ya kwamba mtoto hata kama alisahaulika na ni kukaa ako na 65 years, what all the firstborn hawa excel. Hata wakivaa nguo zinakaa namna gani? Zinakaa tu hivyo kama mkate umenyeshewa. Hawana future. Maisha yao wanagojewa, wanaharibiwa maisha yao katika ujana wao. Wanaharibiwa. Unaona ya kwamba umelea watoto wote hawakunywi pombe, hawana nini, lakini ukikataa kuredeem the firstborn, you find ya kwamba your firstborn ndio wa kwanza kukunywa pombe, anajisahau. I think enda katika YouTube, Facebook yetu utaona wakati nihubiri ukikataa kuredeem the firstborn, niliwaambia wanataka kuvaa maguo makubwa. I know, si mnakumbuka hiyo message ni kuwahubiri. Unakutaga kuliko avae nguo zinamfiti. Kama ni msichana anatafuta nguo za wamama. Ile ama ya umagigo, na sisemi ni baya, munishike. Ile nguo inakaa kama kakuo kaike. Yani inakaa hiyo kamene cloth. Wanakaa nguo wavae. Kama ni vijana, unakuta kijana ako na miaka 30 ama miaka 40, lakini anakaa kama mzee. Si kupenda kwake, ni kukaliwa, ni makosa yako mzazi. Niliwahubiria about the firstborn. Understand the enemy in your family. Kama unataka your firstborn akusaidie. Niliwaambia Sunday ile ingine, niliambia baba yangu aende auze ng'ombe to redeem our firstborn, na mimi nimuongeze kile tuko nayo. Nikaambia my brother and my sister, because watu watatu wako na nguvu ya kulaani familia: the firstborn, your mother, your spiritual father. Usicheze na huyo firstborn hata kama anakunywanga pombe. Akikataa kuexcel na kushindana, unakuta the whole family hawaendelei because ya kwamba there is a key anabeba. That way unakuta ya kwamba na watoto wazaliwa wa kwanza wanazaliwa na baraka zao. Na ukisoma in the book of Genesis chapter 49 unakuta baraka zote za Reuben na baraka za watoto wa Reuben zilichukuliwa na watoto wa Joseph na Joseph. Baraka zote. First born akilala kidogo, second born. Angalia hata kwetu nyumbani, I'm the second born in the family. Niliwaambia msaidie the first born. The mandate ni mimi niko na title deeds za baba yangu, logbook za lori, kila kitu ya baba yangu. Ni sisi tunasaidianaga, tutafanyaje? And we have the firstborn. After kuredeem the firstborn na kupeleka mahali tulipeleka sacrifice, my firstborn alisema amerudi Gishagi na ni dereva mzima. Akatoka akarudi Gishagi. Wakati mmeona wazazi wangu wamekaa hapa, hiyo mwezi wamekaa hapa, ni our firstborn alikuwa nyumbani. Na zamani hatungemwacha kwa nyumba. Anafanya kazi na lori na hatujui pesa zake zinaenda wapi. Until wakati tumemredeem. Sisi tunaendaga tunamwacha nyumbani. Tunaenda na tunamwacha nyumbani. Ako hapo. Maisha yake ikasimama. Help your firstborn. Hata kama ako na 65 years. Enda usome in the book of Leviticus chapter 27. Itakusaidia. Because ya kwamba the firstborn, message yetu ya wiki hii nitafundisha mambo mazito sana about understanding or about knowing your enemy. Kujua adui yako. Because watu wengine wanapigana vita Na wajui wanapigana na nani? Wanapigana na shetani, na sio shetani ya kwamba kuna mambo yanawatesa katika jamii yao. Kuna milango ilifunguliwa, waume wao walifungua milango, wao wenyewe walifungua milango, wake zao, watoto wao, wazazi wao. Daudi kabla akuje, sikiliza vile Daudi anasema. Wacha nisome ya Kiswahili tu. Na nimemaliza, naona tumebakisha 3 minutes. Oh my God. Psalms 50. Psalms 51. Daudi anasema hivi: nihurumie e Mungu kadiri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadiri ya wingi wa huruma yako, unionyeshe kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Nakiri kabisa makosa yangu, daima naiona waziwazi dhambi yangu. Nimekukosea wewe peke yako, nimetenda yaliyo mabaya mbele yako. Uamuzi ni wa haki, hukumu yako haina lawama. Mimi ni mkosefu tangu kuzaliwa kwangu, mwenye dhambi tangu tumboni mwa mama yangu. Wewe wataka unyofu wa ndani. Ndivyo Biblia inasema, Daudi ndivyo anasema. Ukiangalia Biblia ile iko na Kiswahili sanifu, wacha hii, inasemaga maneno haya. Daudi anasema ya kwamba mama yangu akipata mimba hii alipata katika dhambi. Hapa sio Biblia, lakini hapa ni mimi naijiitaga mkutano. Ninaangalia mtu ambaye anaitwa Jesse, baba yake Daudi. Anaulizwa na Samuel, hakuna mtoto mwingine? Nasema hakuna. Ni kama sasa huyu dada yetu hapa, watoto wale wengine hata ukimuuliza wako wapi hajui, lakini last born ako naye hapa. Lakini Daudi anaulizwa, Jesse anaulizwa, huna mtoto mwingine? Anasema sina. Naye Daudi anatuambia, lakini hapa sisemi ni Bible, nasema kulingana na utafsiri wangu. Daudi anasema ya kwamba mama yangu akipata mimba hii aliipata katika dhambi na alinizaa katika dhambi. Nayo Jesse anaulizwa, hakuna watoto wengine wanabaki? Anasema hakuna. Anasema tilia hao mafuta. Samueli akienda kutilia mafuta, Mungu anamwambia wewe mpaka yule nitakayemuonyesha. Jesse anaulizwa, hakuna mtoto mwingine? Anasema hakuna. Lakini ndivyo alikumbuka, oh, kuna kengine. Ndivyo alisema, kanachunga kondoo na huku, kaambia mulete. Daudi akatiliwa mafuta. And so Daudi anasema mama yangu akinipata mimba hii alipata katika dhambi. Kwa hivyo hata tukiwaambia siku ya leo bomoa madhabahu yote, wanasema tunabomoa, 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 inakuwa ni kawibo, lakini hawajui what is they are destroying. You're supposed to understand what you are dealing with. Kama ni immorality in your family, sema baba yangu alikuwa polygama, hii roho haitanifuata. Unajua tu misingi ya kwenu. Wakati unaambia unajua baba yako alienda kwa waganga, na unajua watu wote ambao walienda kwa waganga, watu wote ambao wametoa mimba, watu wameenda kwa waganga, watu wameenda kwa manabii wa uongo, na watu ambao wameua, na watu ambao wameenda kukatakatwa miili yao. Hata kama wanatubu, wanafaa kuja kwa madhabahu na sacrifice. So hiyo ni vizuri kuelewa katika siri za kiroho. Na hata kama unataka kukomboa familia yenu katika mateka, ukiangalia hii ya Kiingereza inasema ya kwamba verse 5, surely I was sinful at birth, sin from the time my mother conceived me. Surely you desire truth in a inner part. Daudi anasema unataka ukweli katika mtu wa ndani. Unajua ukweli kabisa. Unajuaga tu. Kuna watu hata Anania na Safira walikuwa wanajua ukweli, wanadanganya madhabahu, hawakuweza kudeal na the inner enemy. So ni vizuri kuelewa katika maisha yako ya kiroho, ukaweza kujua adui wako na kumwambia Bwana, nikombolee familia yangu, nikombolee maisha yangu, hao watoto wangu ukawakomboe na ukawafungue katika ndani ya maisha yangu. Ni vizuri kuelewa katika maisha ya kiroho na ukamwambia ko, wacha kunyamazia. Kuna mapepo inataka maombi, inataka fasting. Kuna mapepo inatakaga mikesha. Kama roho ya usherati hiyo ukitaka ikuondoke, na the spirit of gluttonous inatakaga fasting na mikesha. Hiyo ukileta kesha mwezi mzima inakuondokea. Lakini ukiombea Baba, je, niondolee hii roho ya tamaa katika jina la Yesu. Baba, mimi ninasikia kwamba unajua nikiwa hii nyumba Nilishindwa kwenda kesha. Na baba, hapa tulikuwa tumepika chapati. Unajua kwamba ni vibaya kukujaribu kama kuomba saa hii fasting chapati ikiwa hapa na nyama. Mungu nitauma mbili tunaujua ya kwamba sija kukosea. Hiyo maombi hakuna mahali inaenda. But prayer about una sacrifice, you bring your body into the house of God. Ninakujaga hapa ninaomba. Namwambia Mungu hii kanisa hakuna, hata wakati kuliingia corona. I fasted 4 days. Ilikuwa 4 ama 7, 4 days. Baadaye hizi zingine niliongeza. I fasted 4 days. Nikamwambia Mungu nimekataa, hakuna washirika wa kanisa hili tutazika. Nilitangaza tukiwa hapa, kulikuwa na mkeka wa red ulikuwa hapa. Nikalilia Mungu machozi, nikamwaga mafuta. Baadaye nikachukua sacrifice ya 50,000 na sikuwa nimeshika 50,000 zingine ya kwamba wakati kulikuwa na ujenzi wa kanisa, nikazipeleka nikaambia mtumishi wa Bwana, hii ni watoto wangu na kanisa letu, hakuna mtu tutazika wakati wa COVID-19. Na wamegojeka. Wamegojeka na hakuna mtu alikufa. Mpaka wengine daktari wanasema hawana lungs na hako hapa tu. Yeah. Ukiwa mchungaji lazima uangalie kondoo zako na ujue where the enemy anaingilia. Mungu ametupatia kanisa for 9 years. Hatujaizika mshirika isipokuwa mzee mmoja alikuwa amekuja akiwa mgonjwa na katoto kamoja. Na ni kitambo sana. God have preserved. Kuna pastor alikuwa ameniambia amezika watu 16 in the church. Even kuna pastor alikuja akapiga magoti hapa nimwombee, na ni bishop. Kanisa yake amezika watu mpaka watu wakamuita devil worship. Lazima ujue vita vya kiroho. Ukiona nimejiandikia, hata jana nilitoka Nyeri na siku niliondoka kwa kiti kwenda kulala saa 8. Because ya kwamba ninajua nilijiandikia, I must have time. Watu hao wote wanaandika simu na message. Wengine wananikuta nikiombea watu, wengine wananikuta nikihubiri, wengine wananikuta nini. So I create time kushika simu. Baba, ninaambia mahitaji yote na maombi yote imetumwa mahali hapa. Nikienda nikuta messages zimefika 300, ninaachiaga hapo. So baadaye na intercede for 2-3 hours. I create time for them, to pray for them, to intercede for them. Unaombea washirika, unaombea kanisa. Si kusikiliza uzito wa mwili. Unajua maombi mengine ya sacrifice. Umechoka. Lakini wengine hapa hata kama wamechoka wakiambiwa washukuru, wanashukuru shetani mpaka kwa chakula. Tuwe mzee wa nyumba tuombee. Anasema unajua nimeendesha gari kutoka Nyeri. Nimechoka. Ombea, mama anasema ombea. Mzee anasema baba ni asante. Umetulinda na shetani. Na tunakushukuru shetani kwa maana tumefika. In the process of prayer, you must sacrifice yourself. Nimekuja kuambiwa na daktari niache kuweka mafuta maji kwa karai. Nilikuwa naweka maji. Naenda ingine, kuna vitu, kuna mahali nilikuwa naweka kwa fridge. Ninaweka inakuwa ice. So ninaweka maji hapa baridi, baadaye naweka hiyo jiwe la ice kwa maji. Because nimechoka, niweze kuomba na niweze kumeditate the word of God na niweze kufanya jambo lolote. You must sacrifice yourself. Chakula inawekwa kwa meza, unasema no way. Hapa sikuli. Nimeamua mpaka hili jambo litendeke, mpaka hili jambo lifanyike. Lakini nyinyi bwana, hapa uta understand ile kazi ninafanya ni ya koroga. Unajua ya kwamba hakuna kwa understand. In a spiritual realm there is no about understanding. There is no about understanding. If it is a sacrifice, it's a sacrifice. That's why the Bible says, offer your body as a living sacrifice, acceptable before God and pleasing unto God. So you must discipline. Kama unataka kuwa mwangaza wa familia yenu, kuna gome unataka kumaliza, address, know your enemy or knowing your enemy of your family. Ujue sasa kama ni misingi ya traditional ya chama hizi wanaita shiagomi, na zingine wanaita gwatadai, na zingine chama zingine wanaziita majina yote, ya kwamba unasema hii, kwa hivyo hii ni traditional, hii si kitu ya kukulia nyama, hii si kitu ya kukula chakula. Misingi kama hii inahitaji fasting. Unatangaza in the book of Jeremiah ya kwamba chapter 1 from verse 10, the Bible says, see today I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to break down, to overthrow.
Plant and to build. That's what the Bible says. Ukikuta ni dhambi ya traditional, ni misingi ya familia. Mungu anamwambia ni ung'oe, usarabatishe, uharibu, utawanye, baadaye upande na usimamishe. Si kuharibu na usimamishi madhabahu mengine. Itainuka tena. Itajiinua tena. That's why unakuta ya kwamba familia ambazo zinaomba hazijui ku raise an altar. Ukisoma in the book of Judges chapter 6 from verse 25, verse 24, Biblia inasema and Gideon built an altar kule, na wakati walijenga wakaiita Jehovah Shalom. Lakini usiku wa Mungu akamwambia enda utoe dume ya miaka 7 na ingine ya miaka 7 kutoka za baba yako. Na hakuwa aliambiwa huyo baba yako adui yako, huyo anaabudu miungu mingine, enda uchukue zote. Biblia inasema Gideon kwa ajili ya kuogopa alifanya hilo jambo usiku. Ha? Usinyamazie watoto wako wakiwa secondary wanaanza kukunywa bangi na wanaanza kukunywa sigara. Destiny imekuwa arrested. Destiny imekamatwa. Destiny ya huyo mtoto inamalizwa. Na hii sio kitu ya kunyamazia. You must understand the weight of the matter. Unasema no way, I will not allow the destiny of my children. Sitaangalia watoto wangu wakiangamia. Sitaangalia destiny ya watoto wangu. Unaangalia wengine ya kwamba wako na the inner enemy, watu wa hasira. Hii ndio nimetamaliza nayo. Biblia inasema watu wote wa hasira, na shetani anajua akileta hasira. In the book of Job chapter 5 4 verse 2 inasema niliona watu wa hasira wakienda kupata mizizi, nikalaani maskani yao. So shetani anakuletagia hasira ili a make sure Mungu amelaani maskani yake. Biblia inasema watu wa hasira ya kwamba watoto wao wako mbali na wokovu, wanakanyagiwa maragoni, hawana mtu wa kuwaokoa, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuwatetea. Kama unataka watoto wako waweze kuwa na watu wa kuwasaidia, waweze kuwa na watu wa kuwatetea, waweze kuwa na watu wa kuwapigania, waweze kuwa na ushindi, watetewe katika mataifa, you must conquer the spirit of anger. Biblia inasema watu wote wa hasira ya kwamba mali yao inakuliwa na wenye njaa. Unakuta pesa zako zote ni kwa daktari, unakuta pesa zako zote bwana yako anakunywa, unakuta ya kwamba pesa zako zote unatumana Kenya ununuliwe shamba zinakuliwa hasira. Na shetani anajua akileta hasira. In the book of Job chapter 5 4 verse 2 inasema niliona watu wa hasira wakienda kupata mizizi, nikalaani maskani yao. So shetani anakuletagia hasira ili a make sure Mungu amelaani maskani yake. Biblia inasema watu wa hasira ya kwamba watoto wao wako mbali na wokovu, wanakanyagiwa maragoni, hawana mtu wa kuwaokoa, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuwatetea. Kama unataka watoto wako waweze kuwa na watu wa kuwasaidia, waweze kuwa na watu wa kuwatetea, waweze kuwa na watu wa kuwapigania, waweze kuwa na ushindi, watetewe katika mataifa, you must conquer the spirit of anger. Biblia inasema watu wote wa hasira ya kwamba mali yao inakuliwa na wenye njaa. Unakuta pesa zako zote ni kwa daktari, unakuta pesa zako zote bwana yako anakunywa, unakuta ya kwamba pesa zako zote unatumana Kenya ununuliwe shamba zinakuliwa, na unaambiwa uende mahali watu wanaendanga, because kuna watu ambao wako na hasira, wako Gulf, wengine wako nje ya Kenya. Soma in the book of Job chapter 5 from verse 2. Biblia inasema watu wote wa hasira watoto wao wako mbali na wokovu. So ukitaka watoto wako waanze kuokoka, you must conquer the spirit of anger. Mimi nilitoka kwa familia ya hasira. Babu yangu alikuwa na hasira. Na unajua babu yangu wa kutoka kwa baba yangu na kutoka kwa mama yangu. Mama yangu ametoka kwa haraka pale Jabini. Baba yangu ametoka kule. Na baba yangu unajua yule mwingine ni half caste ya Masai. Hasira. Aliua simba. Aliua simba kwa hasira zake. Simba ikikuja kukula ng'ombe za mzungu, akashika ile simba, akamenyana naye, akakata kijiti side hii, akaiweka kwa mdomo, akaifinya, ikakufa. Mzungu akakuja akamlipa na dume 40 zote, akanunua wanawake 7. Because unajua zamani utajiri ni kuwa na wanawake wengi. Sasa nimetoka mahali pa polygamy. Na namba 2, kwa watu wa hasira. Nilikuwa nakasirika. Lakini wakati Mungu alideliver, nilitamani sana kukasirika vile nilikuwa nakasirika zamani.
Mpaka nauliza ya kwamba kwani nini kilitoka ndani yangu? Kuna mambo unahitaji kuelewa in your family. Watu wote wa hasira, baraka, Biblia inasema baraka ziko mbali na wao. So kama unataka kutajirika na mali yako isiwe ni hospitali tu, unaenda pesa zako inaenda hospitali. Deal na the spirit of anger and bitterness in your family. Yeah, nimeona watu wanasema hii, unajua sasa mtanifanya na siku nataka kusoma. Nimeona watu wako na doubt na hiyo neno. Acha nikusomee Job chapter 5 from verse 2. Inasema ya kwamba ama kweli hangaiko humuua mpumbavu. Inasema hangaiko, anga inaua mpumbavu, na wivu humwangamiza mjinga. Nimepata kuona mpumbavu. Mpumbavu ni mtu wa hasira. Ukisoma ya Kiingereza inasema anger and resentment kill a fool. Baadaye Biblia inasema ya kwamba nimepata kuona mpumbavu akifana, lakini ghafla nikayalaani makao yake. Watoto wake hawana usalama, hudhurumiwa mahakamani na hakuna mtu wa kuwatetea. Mazao yake huliwa na wenye njaa, hata nafaka iliyoota katika miiba. Wenye tamaa huonea shauku utajiri wake. Kwa kawaida mateso hayatoki mavumbini. So watu wote wa hasira, you find ya kwamba your money inakuliwa na wenye njaa. Na wenye njaa unakuta mzee anakasirika anaenda kukunywa. So ya kwamba ni vizuri kuangalia mambo haya yote. Simama tu na miguu yako, nimeona time yangu imeisha. Ningewaombea lakini sina time. Tukutane hapa Thursday kwa deliverance service. Lakini hata wale ambao mnatusikiliza mkiwa katika mataifa, simwambie Mungu akusaidie to address the enemy of your destiny. Because ya kwamba ni vizuri knowing your enemy. Na ukijua adui yako utaweza kupigana vita nzuri ya imani, utaweza kusonga mbele, utaweza kuwa na mtu wa baraka katika ndani ya maisha yako. Lakini sasa ukikataa, utaishi Mkristo ambaye amechanganyikiwa. Unapigana vita zingine za wamama. Nilikuta wamama wengine wanapigana hapa, na wakati walikuwa wanapigana, mama mmoja alifunga macho, akipigana hivi alishikwa nywele, alifurutwa kutoka pale mpaka pale. Ni vizuri kukosa vita ya mama kanisani. Mnashika vile nasema? Paulo anasema ninaangalia sana nisirushe ngumi yangu kwa hewa bure. So kuna mambo unahitaji kuelewa katika maisha yako ya kiroho, na ili Mungu akaweza kukusaidia katika maisha ile unaishi, na ili ukaweza kupigana vita vya kiroho. Address the enemy of your life. Because ukiaddress the enemy of your life, kama saa hii mimi hata tukienda kuombea majini, sinaga shida na sina kuogopa, because I know ni nini naenda kupigana naye, and I know the formula and the strategy. I know the formula. Nilipitia mambo hayo katika familia zetu, nilipitia mambo mazito katika familia zetu, na Mungu akanifundisha kupigana vita. Daudi anasema in the book of Psalms na in the book of First Samuel chapter 22, 23, anasema ninashukuru Bwana amefundisha mikono yangu kupigana vita. Wakati unajua vita vya kiroho, unajua tumeenda mahali kwingi tunaambiwa damu imemwagwa kwa mlango. Tunaenda mahali pengine tunawafikia naambia wachungaji hawa tutulie, kutafunguliwa. You will start interceding, na wanafungua gate, wanatukubalisha tuingie na tunawaombea, na baadaye ndio wanatusindikisha wakituambia turudi hapo. Baada ya kuombea zile familia, Mungu akaweza kukusaidia. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Hata nikikwambia upigane na adui wako sahihi hautaelewa, lakini Mungu mwambie Bwana, nisaidie kuelewa maadui katika ndani ya maisha yangu. Reka mayata baganda riba reka mayata ba, ya kwamba Musa hakuelewa Dathan na Kora si ukoo wa Israeli, hakujua ni wa Misri, walimtesa katika jangwa for many years, mpaka wakati Mungu alimwambia waambie walio upande wa ule mwingine, wa Dathan na Kora waende upande ule mwingine. Simwambie Bwana nisaidie to deal with my iniquity, my transgression and my trespasses. Shata baganda riba. Mungu akusaidie kuelewa ni nini kinasumbua familia yenu, kinasumbua watoto Wako shata baganda, anza kuzama katika ulimwengu wa kiroho, uweze kuelewa, uweze kufahamu, uweze kujua ni nini ilikuwa inakusumbua, ni nini ilikuwa inakutesa, ni nini ilikuwa inakuangamiza. Reka mayataba shete bena mazoka reka mayataba ganda reka mayataba. Tumekuwa katika maombi na ninatangaza siku ya leo, shata baganda riba, maadui wote wamekuwa wakipigana na watoto wenu, wakipigana na familia zenu, wakipigana na maisha yenu, hawana uwezo, hawana mamlaka. Reka baganda ba naomba zeka raba, ikiweza kuwa ni misingi na madhabahu, tunaikosesha nguvu. We uproot it, we destroy it, we break it down, we overthrow it in the mighty name of Jesus. And I decree you succeed in your life. Oh, shatabaganda riba rekamayata baganda. Wapendwa hawa ninatangaza, Jehova, tumekuwa nao maombi kwa last wiki na hii wiki, ninatangaza ukawakomboe, ninatangaza ukawafungue, ukawasaidie kuelewa maadui wa destiny zao, maadui wa hatima zao, maadui wa maisha yao. Rekamayata baganda shete bena mazoka ribaboze rekamayata baganda. May God help you. Kuna watu ambao ni marafiki lakini si marafiki, ni maadui, wanakuua nyota zako, wakumaliza hatima zako. Wengine wametembea na wewe kama Dathan na Kora, waweze kuwa kikwazo, waweze kuwa mzigo, wanataka kumaliza hatima yako. I decree total separation rekamayataba na maadui wako wote, rekamazoka ribaboze rekamayataba. Nimetangaza ushindi wa Bwana, nimetangaza ukuu wa Mungu. Oh my God. Baba ni asante. Naombea wapendwa hawa mpaka wako nje ya Kenya, walio Germany, walio Britain, walio Asia, walio Gulf, walio America, walio Japan, kona zote za Kenya, hata kama sikutaja ile town huko. I decree that may God set you free from your enemy in the mighty name of Jesus. In the book of Psalms 142 from verse 7, Daudi akaelewa adui yake akamwambia, O Lord, set me free, deliver me from my own prison, that I am able to serve you. That the righteous will gather before you because of your doing upon my life. I decree today in the mighty name of Jesus, may God deliver you from that prison. May God deliver you from that pit. May God help you today in the mighty name of Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. God bless you. God bless you so much. Mungu akaweza kuwasaidia. Tukutane hapa siku ya kesho. Hii wiki yote tukimalizia, hata watu wa Gulf, our diaspora, watu wetu wa media, mambo yale tulikuwa tumeongea tunamalizia maombi wiki hii. Kama hautanishika kwa simu, I'm praying for you. We are interceding for you, and I believe God will do something great and he will fight your battle, and finally you'll be a free man in the mighty name of Jesus. Kuna magonjwa ningegusia siku ya leo kama magonjwa ya disabilities, magonjwa kama ya cancer, diabetes, magonjwa ya kifua, magonjwa ya HIV, magonjwa ya hii yote. You understand this is the spirit ambayo inafunga watu wa Mungu. Na Mungu akaweza kuwasaidia kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. God bless you. God do you good. We can give our offering. Na Mungu ataweza kuwabariki. We can give our offering. Na wale ambao wako kwa media, you can give your offering 0710 180 200, and God will bless you and do you good. Kama you have an offering, you can give it. We pray together. Ni wafungue katika jina la Yesu. Na ni vizuri mwambie Mungu, ninataka kupokea ushindi wangu katika mwaka huu na ushindi wa maisha yangu. Come Friday kesho and Sunday service. Sunday tuko na service moja, baadaye tutakulania si zote. Tutawachijia buzi. I like to do this for the member and our friends because kuna wengine hawana sikukuu. Sisi tunataka kukulania hapa. Si mara mingi mimi nimeenda Christmas nyumbani. Nikimaliza wakienda nyumbani mimi nakuaga huku kwa kanisa. And I thank God na Mungu ataweza kutenda mambo makubwa. Na najua Sunday tuko na wageni wanatoka mbali. They will be together with us here. Tuko na waimbaji tofauti because ni siku yetu ya kumshukuru Bwana.
Mungu akaweza kuwabariki. God bless your people. Enlarge their territory because you are gracious and merciful. Bless the work of their hands in the mighty name of Jesus. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God,